Gilly Bonny Online TV.
I hope uko poa sana. Ni siku nyingine tumekutana. Mimi naitwa Ale, karibu kwenye mahojiano yangu na George Job atueleze kile ambacho amekiona kuelekea katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda, lakini pia nafasi yetu kukata tiketi ya AFCON anaionaje, lakini pia tutapiga na story kuhusiana na wachezaji wawili wa kikosi cha Simba kuwemo kwenye tuzo ya mchezaji bora wiki ya CAF baada ya kufanya performance bora katika mchezo dhidi ya Horoya. Tuko naye hapa George, tusikilize kile ambacho anacho. Bro, mambo vipi?
Safi.
Wema.
Alhamdulillah.
Tumeenda kuweka kambi timu ya taifa kule nchini Misri katika jiji la Ismailia kwa ajili ya mchezo dhidi ya Uganda. Binafsi unazungumziaje mchezo wa Uganda? Na mara nyingi tunapokutana na Uganda inakuwa ni mechi kubwa, mechi ambayo ni kama inabeba Afrika Mashariki nzima.
Ni mechi ambayo ina ushindani cha kwanza, lakini ukiachana na ushindani ni umuhimu wa mchezo wenyewe kwa pande zote mbili, kwa sababu Tanzania na Uganda bado hazijakuwa kwenye nafasi nzuri kwenye kundi la qualification ambalo ndani yake linajumuisha Algeria, linajumuisha na Niger. Kwa hiyo katika wakati huu ambao Tanzania na Uganda watakuwa wanakutana, same applies kwa Algeria pamoja na Niger watakuwa wanakutana. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni muhimu kwa pande zote mbili. Kwa yeyote ambaye atafanikiwa kupata pointi 4 katika hizi mechi mbili, basi atakuwa amejiweka kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko mwenzake kuichungulia AFCON.
Kumbukumbu ile kama iko vizuri, tuliwahi kuwafunga Uganda hapa na ikatukata tiketi ya kuelekea katika mashindano ya AFCON. Unadhani hili inaongeza chochote kuelekea katika mchezo dhidi ya Uganda?
No, kwa sababu mara ya mwisho tumecheza nao CHAN na tumepoteza. Kwa hiyo kila mmoja atajiona atatafuta mechi yake ya kukumbukia. Uganda atakuwa anafikiri kwamba mechi ya mwisho kacheza CHAN na katufunga. Sisi tutakuwa tunafikiri kwamba kuna mechi ambayo tulicheza nayo ya AFCON qualifiers na tukawafunga. Kwa sababu nakumbuka wakati ule kwenye ile group ya AFCON qualifiers tulichukua pointi 4 kutoka kwa Uganda. Mechi ya kwanza sare ugenini, mechi ya pili ambayo ndio ilikuwa ni ya mwisho tukashinda kwa ushindi wa bao 3-0. Kwa kila mmoja atachagua namna yake ya kukumbuka mchezo, lakini the most recently game ilikuwa ni hii ambayo tulipoteza sisi kwenye michuano ya CHAN na tukakosa tiketi ya kwenda huko CHAN. Kwa hiyo nadhani kila mmoja atachagua kwa upande wake ipi ni kumbukumbu sahihi kwake kuelekea kwenye mchezo dhidi ya mpinzani.
Kocha ni mgeni na tumeona anashirikiana na Ahmed Morocco kuhakikisha anakinua kikosi. Kwako unadhani mwalimu atakuwa na ugumu wa namna gani kupata kikosi cha kwanza kuelekea katika huu mchezo ikiwa wachezaji wengi ni wapya, lakini pia yeye pia ni mgeni kwenye kikosi chetu?
Sidhani kama atapata ugumu mkubwa sana kwa sababu pool ya wachezaji aliyoita ni kubwa na anapata muda wa kuangalia kwenye training session zake. Labda kama changes zitakuwepo ni chache sana katika baadhi ya maeneo machache sana. Sehemu ambazo uko guaranteed ni katika sehemu za fullbacks ambazo unajua kabisa Kapombe na Zimbwe hawapo. Kwa hiyo atapata kuchagua kutoka wale. Hizo ni moja kati ya sehemu ambazo unajua zitakuwa ziko na mabadiliko. Huko kwingine depending na kila mchezaji kile ambacho amekionyesha kwenye mazoezi with assistant ya huyo kocha ambaye ni mzoefu na anajua wachezaji wengi wa Tanzania. Sidhani kama atakuwa na kazi kubwa ya kufanya selection.
Kikosi chetu kimesaini na wachezaji wengi ambao wanatokea nje, kwa maana wanacheza soka la kulipwa. Hii inaongeza chochote?
Of course, kwa sababu inaongeza experience ya wachezaji ambao wako katika level nyingine tofauti kabisa ya ushindani. Kwa same applies kwa both sides, kutoka kwa Tanzania pamoja na Uganda ambao na wenyewe pia wana wachezaji kutoka nje.
Tumeenda kuweka kambi nchini Misri. Kwako wewe, kwa jinsi kwa utafiti wako, tunaamini tuko sehemu sahihi kwa maana ya hali ya hewa ya mazingira na kuelekea katika mchezo wetu?
Ni kwa sababu mchezo wenyewe pia unachezwa pale pale Misri. Kwa hiyo ni sehemu sahihi. Ingekuwa mchezo unachezwa sehemu nyingine tofauti au mchezo ungekuwa unachezwa hapa Uganda ninge question. Lakini kwa sababu mchezo wenyewe unachezwa Misri, that's well and good.
Tunaenda katika mchezo muhimu sana, lakini mara nyingi Watanzania tunakuwa na upande wa timu zetu. Kwenye timu ya taifa sio sana. Nini una nini la kuambia Watanzania ambao ndio jukumu letu la kwanza kuhakikisha kwamba tunashangilia kama tulivyokuwa tunashangilia kwenye vilabu?
Kabla ya kuwapa jukumu hilo Watanzania, nadhani nitakuwa nawapa Watanzania ambao ni wachezaji wanaitumikia timu ya taifa. Ni jukumu lao wao kufanya vizuri kuhakikisha umoja wa timu ya taifa unarejea. Kwa hiyo tusielekeze ujumbe siku zote kwa mashabiki tu peke yao. Tuelekeze ujumbe pia kwa wachezaji wajitahidi kupata matokeo ili kuleta muunganiko wa mashabiki pamoja na timu yao. Shabiki hana kingine ambacho anakitafuta kwenye timu ya taifa zaidi ya matokeo. Ni timu ambayo inacheza mara chache kwa mwaka, lakini kinachoiambatanisha na wao ni ule utaifa tu. Vinginevyo inakuwa ni tofauti kabisa, ni kesi au scenario tofauti. Kwa hiyo ni wao kufanya vizuri, wapate matokeo na mashabiki watarejea kuishabikia timu yao.
Nafasi yetu sasa unaiona kwa ukubwa gani kutafuta tiketi ya kukata?
Nafasi yetu itaonekana baada ya michezo miwili dhidi ya Uganda. Kama tukishindwa kushinda, we are out.
Kama tukifanikiwa kupata pointi 4 tuko alive.
Lakini uzuri wa kundi letu wa watu ambao tumepangiwa nao, tulishawahi kucheza nao kwenye mashindano mbalimbali. Hii kwako unaichukulia ni nafasi gani kwa Taifa Stars?
Kwangu mimi it has been a crime sisi kuto kushiriki AFCON tangu 2019 kwa mtazamo wangu, kwa sababu hata 2019 tulipata nafasi kwa sababu ya mabadiliko ya mfumo wa upatikanaji wa timu za kushiriki michuano hii. Zinatoka timu mbili kutoka kwenye kundi moja. Mara nyingi utakuta kuna mkubwa mmoja na wengine watatu ambao hamjaachana sana, almost level. Kwa hiyo ni nyinyi na juhudi zenu. Kwa hiyo tulipaswa kuqualify kuanzia AFCON iliyopita na hata hii tunapaswa pia kuqualify. Kwangu I have no excuses kama Tanzania ikishindwa kuqualify kwenye AFCON.
Naamini watakuwa na deni la kutuambia sisi wa Tanzania.
Sio kama naamini, ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Wana deni.
Maana kwa Watanzania kwamba tukishindwa kuqualify tunatakiwa tuambie kwa nini wameshindwa kuqualify.
Yeah, obviously iko hivyo kwa sababu qualification zimekuwa rahisi sana tangu idadi ya timu shiriki kuongezeka.
Rais ametoa tena milioni 500 kama tutapata nafasi ya kuvuka katika hii hatua. Unadhani itaongeza chochote kama alivyokuwa anafanya kwenye vilabu?
Maybe inawezekana, lakini it all depend. Muda mwingine unaweza kaweka motisha lakini mambo yasiende, na muda mwingine unaweza kaweka motisha kila kitu kikaenda. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana, lakini nitapongeza tu kwa juhudi ambazo amezifanya kiongozi kuweka hamasa kwenye timu. Hiyo ndio pongeza ambayo itabaki. Sasa kujua kama itafanya kazi au haitafanya kazi inabaki kwa mikononi mwa wachezaji wenyewe.
Turejee kwa upande wa Simba ambao walicheza mechi dhidi ya Horoya na walifanya vizuri sana. Wachezaji wawili wameingia kwenye kikosi cha wiki ambayo wiki iliyoisha tuzo ilienda kwa Clatous Chota Chama. Sasa hivi ameingia na Sadio Kanouté. Hii inakuza namna gani mpira wetu, lakini pia inakuza namna gani mashindano yetu ambayo tunashika ya CAF Champions League?
Nadhani we have to do it more regularly, tuifanye mara nyingi zaidi ndio tunaweza tukazungumzia kukuza soka letu kwa namna gani. Sidhani kama nomination zinakuza kitu chochote kwetu sisi, isipokuwa timu zetu kuendelea kufanya vizuri zaidi. Timu zetu zikiendelea kufanya vizuri zaidi, tutaanza kuona namna gani ambavyo tutakuwa tunaingia regular kwenye hizi nomination. Lakini sitaki kuvimba sana kichwa kwa sababu nomination ni za wiki tu, ni za mzunguko. Inapofikia at stage ambayo tutakuwa tunaingiza nominees kwenye mchezaji bora wa michuano, sijui kama wananielewa, michuano, hapo nadhani tutakuwa tunaenda kwenye sehemu sahihi zaidi. Kwa hiyo japokuwa hii hatua tunayopiga pia ni hatua sahihi, lakini tutakapofikia stage ya kwamba tunaingiza nominees kwenye michuano, mchezaji bora wa michuano, achana na mzunguko, mchuano, yani tournament nzima tukaingiza pale, tuna wachezaji wawili kutoka kwenye vilabu vyetu ambao wanagombea tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya klabu bingwa CAF. Nadhani hapo tutakuwa ndo tunapiga hatua nzuri zaidi.
Lakini hii pia
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.